Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa jamii ya Maa kukumbatia kumsomesha mtoto wa kike ili aweze kusaidia familia yake na jamii siku za usoni. Akizungumza katika ziara ya maendeleo katika eneo bunge la Narok Magharibi, Gachagua aliomba jamii hiyo kusahau utamaduni wa awali ambapo mtoto msichana aliozwa badala ya kupelekwa shuleni. Alitoa mfano wa waziri wa mazingira Soipan Tuya akisema ni masomo ndio yamemfikisha mahali alipo.
Weke pesa kwa mambo ya masomo. Hasa ningetaka kuomba nyinyi jamii ya Maa, hawa wasichana wetu tafadhali tuwapatie nafasi wasome, ndio watakuja kujitegemea huko mbele. Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule, tusomeshe hao wasichana wakuje kujitegemea hapo mbele, wasaidie wazazi wao, wakuje kusaidia jamii ya Maa na wakuje kusaidia taifa la Jamhuri la Kenya.
Kama county government tutakushika mkono uendelee, uanzishe kwa shule, kwa kila primary tuwe na secondary school. Hata hapa mimi na MCA tumeanza hapa Ngoilale, tumeanza secondary hapo pia kunaendelea, so that kila primary school iwe na secondary school.